Ukiangalia huyu ni mkimbiaji. Kwanza tukirudi kwa wakimbiaji wenye wameenda kunini kusaidia nchi zingine ni Wakenya. Wengine wako bali, wengine unaona wako saidia Qatar, wanakimbilia Qatar. Kwa sababu sisi Wakenya tumekuwa na corruption, serikali ya corruption. Wakenya ni corruption. Sasa hivi unakuja unapata tunaingiwa na tamaa. Sasa ile ndugu zetu na dada zetu wameshindia mataifa ingine. Na ni sisi ndo tulifanya wakaenda. Sisi tunasema hivi, muache kuua ndoto ya vijana. Kama ni kuinua ndoto ya vijana ni muinue. Si ati mnakuja hapa mnasema ati nyinyi mnakuja kusaidia vijana, na unakuja unaangalia vijana, ukiangalia kama huu msichana ati kwa sababu ni Mkamba ndio kwa maana amenyimwa nafasi. Wacha tuwaambie hata Wakamba ni watu bwana, hata Wakamba ni watu. Ati kwa sababu amekataa kutoa 200,000 mnamnyima nafasi. Hiyo ni mchezo sana bwana, muache. Sisi tunasema Mkenya ni Mkenya na apatiwe nafasi yake. Haitakuwa ati kwa sababu wewe ni kabila fulani ati unanyimwa nafasi. Sisi tunasema hivi, Wakenya wenyewe tuanze sisi wenyewe tuone aibu wenyewe wenyewe, tujionee aibu. Maana unapata wale wote wenye wamenyang'anywa hapa Kenya, sasa hii ndio wameshindia mataifa ingine. Wengine ndio wako Qatar, wengine ndio sijui wako Jamaica, wengine ndio wako USA, wengine ndio wako Australia, na wameshindia yale mataifa. Hizi madhahabu zimeenda huko. Hapa Kenya ukishinda unapatiwa milioni 5. Huko nje anapatiwa milioni 31. Uwizi, wakora nyinyi. Nyinyi ni wakora kabisa. Na mimi nakwambia Murkomen, umewekwa hapo ukuwe minister of sports. Wacha tunataka tuone performance yako. Ujaribu uibe. Ujaribu ukosee wa Kenya. Ile kitu chenye iko tumeshasema. Mimi nilisema sitawahi yeko kwa mfuko kusupport corrupt. Yes. Sitawahi.
Corruption si corrupt.
Mimi sitawahi na sitaiga. Ule mtu ambaye ana support mambo na ufisadi, huyo mtu ni adui wa Kenya. Ulikuwa unapigania wa Kenya, mara kidogo umeshakuwa mfisadi, umeanza kusupport ufisadi na unajiita wewe ni kiongozi. Kiongozi my foot. Hiyo ni ujinga. Ukiwa kiongozi na umejitolea kutetea Wakenya wako, watetee, kufia Wakenya. So ile kitu sisi tunasema hivi, sisi tumekataa corruption. Na ingine nataka kusema hivi, gazeti inasema vizuri sana, pressure ya Gen Z imefanya Ruto ameingiza ODM kwa serikali. Pressure ya Gen Z imefanya kumaanisha Ruto ameingiza ODM kwa serikali, si ati amewaingiza tu kama amewataka. Wacha niwaambie ndugu zangu, hiyo ni kitu inaonyesha kabisa Ruto si ati ameingiza ODM kwa serikali kwa kutaka, ni pressure. Hakuna mahali wangeingizwa, hakuna, hakuna. Ni pressure ndio imefanya. Ni kama ule mtu amechanganyikiwa, anaweza fanya anything. Sasa Ruto alikuwa amechanganyikiwa, akaona tu wacha hii, wacha tu nifanye hii kufurahisha Wakenya. Kwa hivyo tusianze kujipiga kifua hapa hivi ati tunasema tumeingia kwa serikali, ati sijui nini. Wacha niwaambie bwana, tusimameni na ukweli, tutetee Wakenya. Kama wabunge huko wamewekwa kwa mfuko, hata wabunge hapa Jacaranda tuwekwe kwa mfuko? No way, tusiwekwe kwa mfuke. Sisi ndo tumebaki kutetea watu hapa.
Sema yote, sema yote.
Sisi ndo tumebaki tutetee Wakenya, tumebaki tutetee Wakenya hapa. Tusiwekwe kwa mfuko bwana, msikubali kuwekwa kwa mfuko ati kwa sababu ya pesa ama nini. Mimi nimesema nitaridhika na chenye niko nacho, lakini sitawekwa kwa mfuko. Mimi nikwe Judas Iscariot. Judas Iscariot yeye alisaliti Yesu kwa sababu ya pesa, na kuna wenye tunasaliti wa Kenya kwa sababu ya pesa.
Na ako na nyie hamna, nyie hamna hii mifupa. Si hata huyo jamaa anaongea mifupa inatoka.
Hatutakubali bwana.
Hiyo ni mfupa ama mishipa?
Ile kitu yenye iko tutasimama na msimamo, na mimi nimesema nitasimama na msimamo
Oh, mishipa.
Na venye naona wewe ndio mwenye Kiswahili.
kutetea Wakenya hapa na kutetea Wakenya nchi za nje.
Na venye naona wewe ni wa Kiswahili.
Hata Wakenya mpaka wanauawa mpaka huko nchi za huko nje, tukuje tuanze kuanza kutetea
Kwani kuna mtu akosei?
Human is to error.
wauaji, tuanze kutetea waizi, tuanze kutetea wanyanyasa Wakenya.
Lakini yake si ni kubwa.
Na mnasema nyinyi viongozi, viongozi wa miaka gani?
Bana jo. Kama wanakuwa na hasira.
Viongozi mnaenda wapi? Mkipatiwa je? Ile kitu tunasema kama Wakenya na tutasimama, maana nikiona saa hii hata ukiangalia, by the way, unaona Kalonzo, wacha Kalonzo nawe simama tu kwa opposition bwana, usikubali pia wewe kuchukuliwa huko, usikubali. Kalonzo simama, Eugene Wamalwa msimame kukuwa opposition.
Msikubali kubebwa na upepo bwana. Hatubebu upepo, mnabebwa nayo. Hata mimi nimekubali sitabebwa na upepo. Nitatetea Wakenya kama Heart of the Lion. Nitatetea Wakenya. Hata nipigwe mawe, hata nitukanwe, niitwe majina, I will never rudi nyuma. Nitatetea Wakenya kwa sababu tuko hapa tutetee Wakenya. Hatuko hapa tufanye biashara, ni kutetea Wakenya. Wakenya wamebaki mayatima. Ukiangalia saa hii opposition iko wapi inatetea Wakenya? Wako wapi? Wako wapi? Saa hii serikali inaweza fanya vile inataka, maana opposition wako ya? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, lazima sisi tutetee Wakenya.
Umesema si umetaja opposition iko. Si umetaja Kalonzo, ukataja Eugene Wamalwa.
Yes, niko na sababu nimesema hivi.
Sio wafanye na wewe mwenyewe.
No. Na nimesema hivi, opposition yenye ilikuwa imegawanyika.
Wewe mwenyewe ukasema, sikia. Sikia, wewe mwenyewe ukasema huko.
Spika kuangi nini
Yeah.
Tena unaanza kuuliza opposition iko wapi?
ati ni biased. Hata ako biased sana.
Nasema hao wenye walibebwa iligawanyika, ni nyumba imegawanyika. Kuna wenye wameenda huku na kuna wenye wamebaki.
Number 3.